Lakini mnapumua, lakini mtaani nyewe mashabiki wa Yanga mnapumua kweli?
Pumua. Anayepumua ni mnafiki. Utapumuaje shehe Simba yuko nusu ya upo? Unapumuaje? Anayepumua ni mnafiki. Kwa Tanzania sasa hivi wanakiuna makombe ya Afrika. Hata viongozi watakao walifahamu. Watu washabadilika akili sasa hivi, wameona kwa nini sisi kila siku tunatamba nyumbani tu. Tutoka pembeni ndio unakuta mtu anaenda kucheza mechi, watu wanakibunda kwenye pochi, akiongoza na bunda mpaka anashindwa kukaa. Anaweka kamba, he, unamwangalia lazima sasa unashangaa kibendera iko chini. Sasa wewe unachezesha mpira huko na mchezo mwingine anachezesha.
Wako wa Young Africa na amepewa tuzo.
Jagi lile na faida gani? Unataka ubingwa huna bana. Tuzo za kutuliwaza hizo bana. Makombe ya kafu hajai kubeba. Mafanikio yote ni kuvaa medali. Hasa medali si kama shangaza mganga tu, medali ina faida gani?
Na medali zake
Ndio yeye, yani ukiangalia makelele yote ya Simba na Yanga wanaopiga. Muulize wewe una kombe gani ambayo inatambulika na kafu na TFF ambayo umechukua Azam. Motsepe mwenyewe anatoa macho hapa, ngoma inapigwa ina ndani watu wanapaka kazi ya kuedit.
umeishia hapo hapo.
Alopita mpaka kufika robo ni hardway kidogo. Haiwezi kuwa njia rahisi kama unakuwa na AS Vita, unakuwa na ndio maana mimi nilikwambia siku ile kama ikiwezekana Elsa aangalie hii. Huko kikombe kipo karibu kuliko kule. Yaani kama kilomita 1000 na
Aliyewapongera Simba baada ya kuingia nusu finali ndio huyo ambaye niko naye leo hii, Makawila, mzee wa calling calling.
wazee.
Wema?
Kwema ndugu yangu, naona sasa hivi tumevamiwa na wachambuzi wa mpira baada ya timu kuingia nusu. Kila sehemu kila sasa hivi Simba anachambua wao sasa hivi.
Umevamiwa.
Yaani wao ndio wanajua kila kitu sasa, inabidi tukubali kwa sababu ndio mazingira ya mpira wetu.
Bana wewe. Kama amebaki timu moja ndio inayocheza mpira Tanzania.
Na si unaona sisi tunacheza leo lakini kama msiba tu. Yaani hakuna hata watu washughuliki. Yaani tunacheza leo lakini kama hamna kitu.
Yaani kama hamna kinachoendelea.
Acha tutukane kwa sababu yaani wakati sisi tunacheza mechi ya kufuzu kuingia robo finali, watu wako Dodoma wanafanya shughuli za kichama. Sasa tumeondoa, acha tutukane tu msimu huu.
Majukumu mengi.
Majukumu mengi vipi Chagamba bana, majukumu mengi hamna.
Lakini kwani Makawila tuzungumze, kwani waliokuwa wanacheza siku ile ni wachezaji au viongozi?
Sasa una mpira Afrika Chagamba unajua bana. Mpira Afrika viongozi nafika siku ya mechi kama leo watu wanalala mpaka na wachezaji bwana. Tena watu wakubwa kina Motsepe kina nani, sasa wewe nani usifanye hivyo? Wewe unaona mpaka rais wa Al Ahly African Football League si ulimuona pale kaja na kipara chake mababu wa Kiarabu.
Bwana wewe. Alikuja
Kaja kwa sababu anajua mpira wa Afrika kuna wakati wachezaji hawa ni kama watoto. Bado hawajafika kwenye professional ule wa kusema kila mtu atafanya jukumu lake. Kwa hiyo kiongozi mkubwa lazima awe Bennett na timu wakati inakwenda kufanya.
ana push push.
Wewe si umeona kama Simba hapa anapokwenda kucheza, naona Mohamed Dewji anaenda kukaa, anakubali kwenda kula chakula ambacho wanakula wachezaji. Sasa tajiri kama unajua anakuwa na vyakula vyao, lakini inabidi tu.
Kajikaza.
Unajikaza naona kwenda kutafuna kama chenga kama nini, kama Magimbi na kina Mohamed Hussein, kwamba morali waenda kafanye vizuri. Kwa hiyo tulibugi siku ile. Ukweli tunaua sehemu bana. Sio tulibugi, na moja ya sababu ambazo tulifanya sisi tuondolewe nadhani ni watu wako busy na mambo ya kichama kuliko mpira.
Wengi wamelizungumza hilo, lakini tuzungumze ila Walima Zabibu wanakuja kukaribishwa na Simba. Mchezo umetolewa Benjamin Mkapa, umeenda New Amani Zanzibar. Kuna mabadiliko yote kiuchezaji ambayo labda yanaweza yakawabadilisha Simba au yakawapa ahueni Walima Zabibu?
Yeah. Mimi naona kimazingira maana yake Simba atakuwa ameathirika kidogo.
Atakuwa ameathirika.
Kimazingira kwa sababu mpira huu lazima tuelewe, tujue kama pitch nayo inaweza ikawa ni sababu ya mtu kuwa ameizoea namna gani. Unajua unapocheza na Madrid ukiwa Nou Camp na kwa Estadio Santiago ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo wenyeji wa uwanja nao una nafasi yake, lakini pia atmosphere ambayo utaipata Mkapa huwezi kuitengeneza Amani. Automatic Amani washabiki watakaoingia watakuwa ni wachache. Kwa hiyo kiupande mmoja inaweza ikawa ni shida kwa Simba, ingawa haiwezi kuwa 100% kwamba hiyo ndio kwa sababu ya Simba kutokufanya vizuri, lakini kimazingira kidogo inakuwa sio kitu kizuri. Lakini kwa sababu vilabu hivi si maskini, kwa hiyo ukiwa maskini huwezi kuchagua tena sehemu ya kulala.
Kwamba vilabu vyetu ni maskini.
Simba na Yanga si maskini. So ukiwa maskini huwezi kuchagua sehemu ya kulala.
Huu maskini ukweli unaamini kwamba Simba na Yanga maskini kweli? Kwa nini?
Umaskini wa uhalisia, alafu kuna utajiri wa mambo kama akina huko ya nje. Lakini uhalisia ni maskini. Leo Mohamed akibwaga pale na karibu akibwaga, unaweza ukashangaa kabla cha bakuli ya kwenda Zanzibar kupanda boti tu.
Ndio analibwaga leo.
Yaani leo Mohamed anasema nami kuanzia leo mimi Simba Sports nimejiondoa, utashangaa kuna bakuli la kupeleka timu Zanzibar.
Watu hata kuipeleka Zanzibar hawezi.
Si maneno tu, utasikia timu yetu sio nani bana, acha bana. Sisi tulikuwa tunatembeza bakuli hapa, hela zinakusanya kwenye kofia ndo analipa kina Ajibu Chagamba sijuzi tu. Sasa hiyo hela imetoa wapi? Kwa hiyo hazina mifumo ya kutengeneza pesa isipokuwa ni hela za watu mifukoni. Kwa hiyo klabu ya namna haiwezi kuwa klabu, ni maskini tu bado. Kwa sababu unamtegemea yule ni mwanadamu ambaye Mungu anaweza akaamua kuchukua kikombe chake, wanasema hatuna mifumo ya kifedha mizuri. Yes.
Kwa kiuchezaji Simba kidogo anaweza kaathirika.
Yes, kimazingira kidogo, ingawa haiwezi kuwaletea watu kwamba sisi kama wakishindwa kupata matokeo kwamba eti sababu ilikuwa ni uwanja hapa, lakini kimazingira mimi nafikiri kuna Kuna utofauti kidogo pale Mkapa na viwanja vingine. Maana utaona hata flow ya Simba kwa viwanja vingine na kwa ni tofauti na kwa Mkapa, kwa sababu ni mazoea ambayo sehemu wamecheza muda mrefu na ni sehemu ambayo washapata matokeo mazuri aina nyingi. Hata confidence ile ya mashabiki kwamba sisi tunakwenda kwa Mkapa kuna kitu fulani ambacho Simba wanakuwa na kumbukumbu nacho. Kwa hiyo kuondoa pale maana yake watasheki kidogo. Na mashabiki, uchumi wetu unajua mashabiki wa Tanzania wengi. Swala la kutoa hapa shilingi 50, shilingi 60 na kuvuka bahari na kurudi ni changamoto.
Unaona mtihani huo.
Ni mtihani kwa watakaoenda ni wale ambao wamebarikiwa kuwa na uchumi wa wakati. Hao uchumi wa chini mwenzangu na mimi ambaye shilingi 5,000 yenyewe kutoka kwenye kibubu ndo akate tiketi na tiketi yenyewe nakata siku ya mechi. Itapunguzia kitu Simba, lakini wajipange vizuri kwa sababu mimi naamini kwenye kujipanga vizuri ni timu yao ni mzuri, ambayo kwa mashindano ya Confederation na timu zilizopo nilishakwambia siku wanaweza kufanya chochote kama tu wanajipanga vizuri. Mchezo hauwezi kuwa rahisi kwa sababu hii ni nusu. Ni hatua kubwa zaidi kulinganisha na ile ambayo walicheza. Kwa hiyo wakajipange tu vizuri, kama hao wanaamini katika mashehe na wachungaji. Hapa ndo wakachukua hata mashehe wa kata, mashehe wa wilaya na mikoa wakusanye. Yaani ikiwezekana atume hata mabasi mikoani kwenda kukusanya mashehe waende nao Zanzibar kule.
Safari wajumuishe yani.
Sasa fanyaje? Si unaamini huko? Maana timu zetu ni eka eka. Yaani kuna watu wamemtazama ile, lakini kuna South Africa saizi wala hujui kama ameingia nusu.
Eka eka.
Lakini Tanzania Simba Yanga akifanya kitu.
Mtihani.
Kama vile akija kufanya Tanzania au Afrika nzima akija kutokea. Hebu niambie nusu ingo kwa Simba kamnywa Zamalek kwake.
Ndio kamngoa yani.
Yaani kaingia nusu kaenda kumng'oa Zamalek nyumbani kwake, unasemaje?
Unge kwa mtihani. Lakini mnapumua lakini mtaani, nyie mashabiki wa Yanga mnapumua kweli?
Pumua. Anayepumua ni mnafiki. Utapumuaje shehe Simba yuko nusu ya upo? Unapumuaje? Anayepumua ni mnafiki. Yaani kulazimisha furaha.
Anayepumua mnafi.
Mimi naongea tu kweli, unalazimisha furaha vipi bwana? Viongozi washatukanisha msimu basi. Maana hata ligi yenyewe imekuwa kama tunagombea kombe la mbuzi yani.
Wamewatukanisha.
Haina tena msisimko. Msisimko sisi kwa sasa tuko nusu ya klabu bingwa. Nusu ya klabu bingwa alafu unaongoza ligi.
Afu ya kabingwa sasa inakuwa ile ya kuvimba ile.
Ndio ingekuwa sasa hapa haya, na maana mimi sasa niko kama nina majipu kwenye makwapa. Hapa sasa niko na unanioji na kusukuma.
Wanatembea hivi.
Lakini sasa hivi unajua umebana mikono hivi. Akija mwana Simba akasema aumo tayari.
Lakini kwenye ligi mko vizuri, FA pia mna ukimbizi.
Makombe tushakomba sana. Mashabiki wengi wa Tanzania sasa hivi wanakiuna makombe ya Afrika. Hata viongozi watakao walifahamu. Watu washabadilika akili sasa hivi, wameona kwa nini sisi kila siku tunatamba nyumbani tu, tukatambe kwa wenzetu. Kwa hiyo
Na nyumbani kwenyewe kunaonekana kama kuna makando kando kibao hivi.
nyumbani si ndivyo tunazungumza, sinaongeaga na yeye. Off mic sinaongea. Au leo tuoniongea hapa on air kwamba ukiacha nyanga pembeni ndio unakuta mtu anaenda kucheza mechi, watu wana kibunda kwenye pochi, akiongoza na bunda mpaka anashindwa kukaa na kwenye mechi ya nini?
Au songee leo tutafungiwa.
Maana yake zile hela maana yake zinakaa zinafanya.
Anakaa hivi.
Bana.
Maamuzi ya dakika 70 haya.
Watu wakishaona ngoma nguma bana tana mama maamuzi vipi bana? Wewe unakaa chini wako bana. Vipi? Shika mbili.
Nyumba yenyewe kupanga.
Na maamuzi yenyewe hiyo mbili na ule yenyewe mpaka apige simu kwa kalia mara 8 ndio atumie nauli ya 200,000. Na hii mia elfu kumi kumi 200 naziachaje? Ndio hivyo ndio mpira wetu, maana ushangaa mtu kasimama kwa peke yake anaweka kamba, unamwangalia lazima sasa unashangaa kibendera iko chini. Sasa wewe unachezesha mpira au kuna mchezo mwingine anachezesha? Lazima kwa mechi hii yani mpaka maamuzi anashangaa. Yani anatakata na saa 6 yani. Tayari maelezo. Wewe bana vipi Chagamba? Tayari mtu kashakisha ugali wa siku mbili watoto wake.
Lakini Makawila mzee wa calling calling. Kwanza nikuite lipi? Calling calling mzee wa calling au Makawila?
Ndio hiyo mimi ukiniita Makawila sawa, ukiniita Calling Calling sawa.
Ila hii calling calling kidogo ina swaga hii.
Siwezi kuiacha hii. Calling Calling siwezi kuiacha kwa sababu hii itakuwa kama identity yangu sasa hivi.
Mr. Calling Calling, hem tuzungumze wale wauza zabibu au walima zabibu, si umewaona lakini wamemtoa Zamalek, lakini katika safari yao walicheza na RS Berkane kwenye kundi moja.
Mzee wa Calling Calling, Mr. Calling Calling. Yeah. Yeah.
Lakini vile vile AS Vita kafa pale kwenda kwenye mtoano kwenda kwenye makundi.
Yeah, hard way. Yeah.
Wewe unawaonaje lakini hao jamaa? Kweli kama wanavyowazungumza watu jina dogo au inakuwaje?
Unajua si mpira wetu umeegemea sana kwenye kuamini katika majina, lakini wale jamaa hata rekodi ya msimu unaona wamempasua Mamelodi. Yaani sio timu ya masiala, yani ni wanaweza akawa wadogo kwa umaarufu wa Afrika, lakini kwenye pichi sio wadogo tena kwa mambo ambayo wameyafanya, kwa sababu hata njia aliyopita mpaka kufika robo ni hard way kidogo.
Ndio.
Haiwezi kuwa njia rahisi kama unakuwa na AS Vita, unakuwa na Zamalek, sio walikuwa na nani Berkane ambaye ni mtu ambaye ana rekodi kubwa, yes, ambaye sasa hivi uko nusu, na ukitaja timu tatu ambazo unaweza kuzitabilia ubingwa Berkane huwezi kumwacha toka mashindano yanaanza.
RS Berkane ambaye ndo naye anacheza nusu.
Kwa hiyo unaona njia aliyofika mpaka hapa, aliyopita mpaka kufika hapa ni njia ambayo ya kishindani. Sasa wewe ukienda macho yako juu kusema kwamba huyu mdogo mimi na jina kubwa, unaweza ukafa yeye mume enda wewe.
Afikiri kama Makawila akakucheka.
Mimi sina chosubiri huko.
Ndio unachokisubiri.
Hiyo siku mimi sina kuamsha Jagamba usiku. Naweza kununua hata balbu 6 nikafunga tanga kama tufanye interview usiku.
Twende kazi saa 7 za usiku hiyo.
Ama mi Simba sina nataka. Kimichezo naweza kusema Simba wanafanya vizuri na wafanye vizuri, lakini ukija kushabiki unajua jambo liko poloni kwangu. Yaani kwamba kuna jambo nimelitegea.
Watoke hata leo.
Hata wao walikuwa wanatutegea hivi hivi. Mimi mechi ya finali kuna mtu aliniletea nyama kilo 2 ya nyama pale nyumbani.
Baada ya kufungwa pale goli 2-1, akanitia kilo 2 ya nyama ananipongeza. Hii nini? Afadhali tulikuwa tulali unaona.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unawapelekea sana mtaani wewe.
Lakini alikuwa asemi.
Yaani kila mkisogea unaipeleka.
Maana yake mimi ninapofanyaga huwa sikupeshi maneno. Yaani mimi sio shabiki mnafiki ambaye anaweza kuzungumza unafiki. Yes, timu yao Simba kwa timu zilizopo wanaweza kufanya vizuri, lakini akifanya vibaya mimi kidile mwali hiyo asubuhi.
Wewe hawatopumua.
Hiyo asubuhi tu. Asubuhi tu kwamba nitaambia watani sasa hapa ndo
Turudi huku huku kwetu sasa.
end wa story. Yaani shughuli ndio imekwisha tena hapa. Kwa sababu mwaka huu mimi naona kama hili jambo akilipoteza mwaka huu. Sasa mwakano naenda huko tena.
Basi tena.
Ngusi kwa mkate kama riziki tu. Mwakano ataenda huko.
Ulikuwa mkate.
Si mkate, yani wewe ukiangalia msimu wenyewe hata nafasi ya pili yenyewe mimi nashangaa Azam na hata angeacha watu. Kwa sababu angeshika nafasi ya pili kwenye ligi saizi kelele kwa zipo hizi.
Wangekuwa washatolewa.
Sasa ungepangwa na Mamelodi Robo au Al Ahly. Sasa shughuli inge chali maana kuenda kwenye nafasi ya tatu ndio umepata nafasi ya kuingia huku kwenye Confederation. Sasa hizo ushasahau kama alifeli kwenye ligi. Si unaona washasahau.
Washasahau kama njia huku ni kufeli.
Na kufeli kwao maana yake imekuwa kama riziki. Na ndio maana mimi nilikwambia shule kama ikiwezekana ili aangalie hii. Huko kikombe kipo karibu kuliko kule. Yaani kama kilomita 1000 na kilomita 10. Kule kikombe kiko mbali kwa sababu kule ulichukua kikombe umfunge Mamelodi, umfunge Al Ahly, umfunge Esperance, umfunge sijui Wydad, sijui Pyramid.
Akina Pyramid hawa.
Unaona balaa hilo? Timu inawekezwa kwa bilioni 60, wewe una bilioni 3 za kuungaunga za kuchangisha changisha.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba siku moja yani engineer ajichekeche kidogo tu.
Sasa unateleza tu, unamwachia hata ubingwa Azam.
Wanalalamika watu muda mfupi tu hapo umeenda kuchukua zako kombe.
Kwani hata ile tulivyofeli kwa unaona watu walikumbuka baada ya kufika finali.
Sawa, sahau.
Walisahau kama sisi tulitolewa na Al Hilal Omdurman. Tukashangaa pup tumeenda kuvaa medali. Sasa tusingeteleza kibana Shomari kwa na medali ile.
Mngeteleza ile juzi ile Yanga ya Mamelodi.
Sana kina Pacome hii. Sema mfumo sasa ndio umebadilishwa. Pumba na mchele sasa hivi hazikutani.
Asa unajitelezesha mapema kwenye ligi.
Ndio kwenye ndio maana nasema viongozi waangalie hii. Kikombe huku kipo karibu huku. Kwa sababu huku kama hivi yani kilomita 10 kule 1000 kama hawa tunapiga kono la nyani ndio wako nusu huku.
Kilomita 10 tu.
Tungekutana nao Simba haya. Mara pap Simba anaanga nusu finali.
Finali.
Sasa unaagiza kahawa na kashata na taifa pale.
Unapiga tena mkono.
Unapiga kono la nyani mechi ya kwanza uko ugenini, nyumbani unakuja kupiga 4 tayari goli 9. Umeingia finali.
Mechi ya kwanza nyumbani pale kwa Mkapa, ugenini kwa Mkapa.
Na sasa kule mwanangu na kule unaingia robo na ikiwa Mamelodi. Motsepe mwenyewe anatoa macho hapa, ngoma inapigwa ina ndani watu wanapaka kazi ya kuedit.
Umeishia hapo hapo.
Wanatoa nje. Sio goli. Mpaka yani zile mechi zinikumbusha Chagamba. Kwa hiyo Simba ana kazi ngumu na wajiandae kweli kweli kilo mbaya kwa sababu hii hatua nusu finali hata wale sasa hivi wao shabadilika, hata kama ni timu ndogo na haina historia, lakini pale alikofikia maana yake tayari leo ishabadilika kwamba inawezekana.
Wanaona inawezekana hii.
Alafu kiangalia ule mfumo umemtoa nani? Hiyo nayo chachu ujue kwamba sisi tumetoka kumpiga bingwa mtetezi ambaye alikuwa na kombe lake mkononi, tumemvua ubingwa Zamalek.
Ambaye alikuwa na kombe lake mkononi. Ndio.
Au tushindwe hawa vianda ambao ana kombe hata moja. Kwa hiyo
Hawa na sisi wote sawa.
yaani wakilinganisha kwenye watu waliochukua na wasiochukua, wao na Simba ni kama akina huko watu Hassan na Hussein basi ya Tanga zafanana. Wao ni wale wale tu. Hakuna tofauti. Kwa sababu makelele yote ya Simba na Yanga hana kombe la kimataifa linalojulikana na CAF.
Kwamba mabasi ya Tanga.
Yani zafanana. Kwa kuna basi Tanga mazamani zafanana. Ndio yani ukiangalia makelele yote ya Simba na Yanga wanaopiga. Muulize wewe una kombe gani ambayo inatambulika na CAF na TFF ambalo umechukua Azam wana. Wewe muulize hivyo mtu shabiki wote wa Simba na Yanga. Wewe si unajisifu na timu kubwa, atuambie kombe ambalo linatambulika na TFF na CAF uliochukua ambalo Azam wana.
Sasa mkachukua yote.
Ambayo anatambulika na labda uende kwenye mabonanza. Mabonanza si Kagame, huko sijui Mtani Jembe.
Kagame hayo. Maana mpaka Mapinduzi Azam mkachukua.
Yani hata ile mapinduzi yenyewe si kama ndo kama hao Kagame tu, kwa sababu mapinduzi hata ukiambiwa bana ishiriki ukigoma hakuna shida. Goma kombe la CAF uone. Unapigwa nyundo ya miaka 10. Goma ligi kuu timu imepanda useme mimi sipeleki timu uone shughuli itakayokukuta.
Mkono.
Kwa hiyo ukija hata kwenye makombe ya CAF, hajai kubeba. Mafanikio yote ni kuvaa medali. Sasa medali si kama shanga za mganga tu, medali ina faida gani?
Na
Medali una ubingwa.
medali kama nini?
Kama shanga mganga tu, unaweza ukavesha hapo unaomba mchawi akupate. Yaani wewe unaamini kupitia shanga ulovaa hapa. Yaani unaona sasa ni uzi umetunga na vishanga unavesha hapa ndio maana
Makawila, safari ya kutoka mtoano mpaka kwenda group stage, robo finali, nusu finali, finali, unasema shangaza mganga.
kwenye miaka 90. Kwenye miaka 90 ya mafanikio ya finali, miaka 90 timu ina finali moja ndani ya miaka 90. Simba na Yanga wana finali moja makombe ya CAF ndani ya miaka 90. Sasa tuseme wakubwa
Kwa hizi tantalia.
au wakubwa au wanapewa kwa sababu wana kazi nyingine wanaifanya nje ya mpira. Wao Shaskalina wamevuka hatua wakamshukuru rais wa TFF. Ushakusikia? Kiongozi anajua baada ya kupita robo au nusu akamshukuru Karia, ushakusikia? Wewe unasikia wanamshukuru nani? Wakivuka sehemu wanamshukuru nani? Nashukuru.
Wanapita na bosi kwanza.
Wanamshukuru nani?
Bosi.
Bosi wapi? Bosi wa mwisho. Kwanza anakuwa mwenye nchi.
Ni cha nini unavyosema mwenye nchi sasa?
Sasa hii siko wazi.
Mbona kama bwana
Kwanza unasikia tunamshukuru mama. Wakatoka kwenye mama ndo wanakuja kwenye kocha nani nani, yani wanakuwa mwisho. Kwanza anaanza na mama. Wewe waelewe sana watu. Kwa sababu hawa wanalenga, ndio maana kwamba wao ni maskini.
Maana
Sio unasikia anapiga simu bana mama tunahitaji ndege twende Algeria. Ndio maana analenga huko. Lakini kazi kubwa anayofanya Wallace Karia haizungumzwi. Kama mwenyekiti wa sema ni kama ndo mwenyekiti wa vilabu vyote vya Tanzania Wallace Karia. Ndo rais wa chama cha soka cha Tanzania. Hao wote ni watoto wake. Kwenye wakati wake amepata mwanga mzuri tu, ametengeza mazingira anafanya vizuri tu. Amshukuru kwa sababu sio timu za mpira hizi, kasi unakwambia.
sote mza mpira.
Sio timu za mpira. Hizi ni timu ambazo zina kazi maalum. Sio timu za mpira.
Lakini mzee wa calling juzi bwana, rais wako wa Young Africa amepewa tuzo
Jagi lile na faida gani? Unataka ubingwa huna bwana. Tuzo za kutuliwaza hizo bwana.
za kuwaliwazana nini?
Apambane asajili watu tukachukua ubingwa Afrika. Tuzo sina kama mimi na Yanga ananisaidia nini tuzo hiyo? Hiyo si yake binafsi bwana. Kesho akirudi kwao huko kwa analima ndizi aise kiongozi wa Yanga mtanisaidia nini? Mimi niletee kombe nitambe bwana, wakati wako Yanga amechukua ubingwa Afrika.
Au unataka cha kwako wewe kama wewe?
Sasa mimi kama shabiki tuzo yake inanihusu nini?
Hiyo si rais wako lakini.
Yaani kuna mtu anashangilia mpaka tuzo jamani, mpira Tanzania uko mbali. Sasa tuzo ya Engineer sio maana Yanga anashangilia nini? Ile tuzo ni ya Hersi, sio tuzo ya Yanga. Ile ni tuzo kapewa Hersi kwa anachokifanya yeye. Sio Yanga anachokifanya. Si Yanga tumefanya nini ambayo tukafa katupa kama tuzo Afrika.
Si ndio ile pale ya kwanza rais wenu kafanya jambo?
Unasema rais wetu unaona rudi kule kule. Rais yule wa vilabu ndo kapewa tuzo kwa ajili ya vilabu vyote Afrika, sio kwa ajili ya Yanga. Sasa ukimkumbatia yule, Simba, Mtibwa wote hapo kwenye mwenyekiti wa vilabu wote vyote.
Na Simba akiwemo. Ila wewe haikuhusu.
Si ni mimi hainihusu kama wana Yanga, sababu yule leo akiacha uongozi pale anaweza kwenda kuwa kiongozi hata Simba tu.
Lakini wewe unaamini kabisa kwamba ukizungumza hivyo wana Yanga wanaungana wewe kwenye hoja yako?
Sasa mimi kwanza sitaki hata wana Yanga nugani na mimi. Sasa wana Yanga na ni godi.
Kwani ana shida gani?
Watu nasubiri kupeleka kadi za iftari au bwana tuongelea mpira bwana. Sasa mimi usinitajie mashabiki wa namna hiyo bwana.
Nitabiri mechi ya kwanza wauza zabibu wanakaribishwa Zanzibar pale New Amaan Stadium. Wamekuja ovyo ovyo, yani wanapigwa ngapi?
Anaweza kula bigwa bajaji
Na wakikaza
1-0 kwa sababu una timu yao mzuri kwenye kuzuia. Watu wasije kasa kwenye kuzuia jamani wazuri, lakini ni wabovu kwenye kuscore pia.
Zamalek kikaaga pale.
Yes, wana uwezo wa kuzuia dakika hata 800 wale kama ukicheza kama Zamalek walivyocheza. Yaani wale sasa basi lao wale wala paki basi. Wala wanakuwa kama daladala yani. Wanawasha asubuhi wanazima saa 2 siku. Yaani wale Zamalek walichokuwa wanafanya kwamba wale jamaa
Kwa mwisho wa siku hapa kama watu wataingia vibaya, zabibu zinaweza zikawapalia
yani mimi na ndio maana nasisitiza sana watu wajipange kilo mbaya kwa sababu hii ni nusu. Na wale jamaa hata ukiangalia idadi ya mabao waliofungwa ni machache sana. Hata kuscore wako. Kwa hiyo Simba aenda akacheza akiwa anajua hilo kwamba jamaa kufunga pia ni wagumu. Na wale wa defense kama wale Waarabu.
kukaa chooni.
Wale ukaita kwenye tope tondoke, ukaita nchi kavu tondoke. Kokote wanatwanga tu. Sio kama wale Waarabu kusema watatilia maji bwana watatengeza bwana kambale kama National Stadium. Wale kokote na New Amaan unaijua shehe, New Amaan hata inyeshe mvua 5000.
Inanyooka ile.
We pichi ile balaa ile. We picha useni picha ipi?
Lakini Simba anapendaga pichi kama zile. Kama ya New Amaan.
Wangetia maji bali simeta mvua hujaona.
Kumbe mvua ameleta hao. Wamchanganye Mwarabu.
Wewe mvua gani imenyesha taifa tu? Wewe uliona Kariakoo. Mimi nafanya kazi Kariakoo na choma jua mvua inanyesha taifa tu. Mipango hiyo.
Unaambia taifa kumekucha huko.
Sasa kila nikipiga simu taifa naambia huku mvua. Mbona kwa nyeshi mvua gani? Wingu nyayo inaonekana wingu la blue mvua inanyesha. Mipango ile famasiara.
Ile mipango.
Wachezaji wameogosha mafuta tani moja ya mafuta kilo 1000 watu wameoga. Kina Shabalala wameingia kwenye mafuta kama dimbwi la kama swimming pool. Famasiara na mechi ile. Ile hatari.
Lakini Makawila, hivi huko kwenye magrupu Yanga mnaizungumziaje Simba inaenda nusu finali?
Watu wengi wanataka itoke kwa sababu wanaogopa aibu. Sasa mimi nashangaa sisi tumefika finali. Waache, mimi naomba asichukue ubingwa tu kwa sababu wana kaida kufa kufa watu airport hawa.
Yani wewe unaombea aende ila ubingwa asichukue.
Asichukue ubingwa kwa sababu anaweza kuwa na kaida kufa watu. Wale mtu wa Zamalek akafa watu 20 pale airport. Mtu kaenda kaninginia kwenye wa umeme. Au pale wewe hujui sijuzi. Sasa 2003 tu.
Akani
Mtu kashika yani kakaa kwenye fuso kwa sababu mara nyingi Simba akafanya vitu vizuri huwa anachukua mafuso yenye bomba nje. Watu wanakalia bomba. Yule mambo wale wamba kenda wakaninginia kwenye wa umeme. Da! Ikawa tena sio furaha tena. Hapo unajua walifanya kitu gani? Wameingia makundi ya klabu bingwa.
hiyo ndio makundi 2003 hiyo.
Makundi wamemtoa Zamalek 2003.
Watu wakapanda umeme.
Mtu wakaning'inia juu ya waya, watu wameenda kuning'inia juu ya waya kutoka kwenye fuso. Wakafa tu kibao pale airport.
Kwa bora asichukue.
Yaani kwenye wasa kichukua watu unasemaje? Simba kachukua ubingwa nchini unasemaje usiku? Hebu wewe vuta picha. Kama Yanga ameshangilia ubingwa wa Tanzania na watu zaidi ya 20,000 kutoka airport, Simba kachukua ubingwa Afrika. Si ndio kuna watu watatoka Kigoma kwa watakuja kusubiri Simba da hapa. Sasa unasemaje?
Hiyo inabidi kuna watu wafungiwe ndani.
Labda ile kombe lipite na helikopta. Na walivyokuwa puuzia watakuja kwa Jangwani kama saa 6 pale.
Na wameshasema wao watapitia kule kule waje, baada ya kuleta moja kwa moja wanazungukia kule Magomeni afu wanakuja Jangwani.
Sasa unaona sasa airport na Jangwani wapi na? Sasa airport na Jangwani wapi na? Kwanza kombe yenyewe alipeleke Msimbazi lao. Kombe litaenda kule kwa Mohamed timu yake.
Mwenye timu yake mwenyewe. Kwamba leteni ofisini huko.
Sasa wao watoa hata 100 bana. Kadi nyeza wanachama walipe hapo kombe. Kila kitu anatoa Mohamed tu. Sema mimi naomba dua asichukue kwa sababu yeye akichukua balaa watakuja kutusumbua hawa.
Kwa kukaliki mjini.
Hatukaliki, yani kutakuwa ni balaa hapa. Wewe vuta picha hivi Simba bingwa Confederation Cup. Alafu hiyo ndoo anachukulia Mkapa. Alafu finali mechi ya mwisho pale. Au talala siku maana mtu anaweza kwamba ukamoja na chumbani siku hii.
Foleni inakuwa kubwa bado mimi.
Kila mtu anataka kwa, yani siku utakuwa na msururu watu wanataka kuongelea. Lakini mimi naomba sasa hapa apite wanao wakapate kumbukumbu wavaa medali kwenye ubingwa tena huko. Dua yangu Mungu anaijua.
Wavae shanga za nini?
Shanga za mganga zile. Sasa kama shanga za mganga tu. Wewe miaka 90 bwana unafika finali unatamba bwana. Timu za Tanzania ziache habari hiyo bwana. Watu kama kweli wana timu za mpira wakachukua makombe ya Afrika. Wewe una makombe 30 31 unatafuta. Una hata finali moja ya klabu bingwa Afrika bwana.
Kwa kumbe Makawila huenda ndio maana unawashtua Azam kwamba huenda ndio timu ambayo inaweza
Inawezekana kwa sababu sisi ndio proper timu Tanzania, inawezekana. Tupenye hapa tukachukua ubingwa huu. Sheikh Yusufu washachukua mara 4 na huyu mwingine huko anakwenda kuchukua mara 4 hii. Aki achukua mara 4, huko nani anachukua mara 4 hii. Gongo wazi huu. Na sisi tupite hapa tukachukue ndoo. Kama yeye ana shida kwenda kwa waganga sikutafuta kuna mamposa, mimi nitaifanya kazi hiyo. Bure sitaki hata mimi. Mimi sitaki kuokota.
utakata kokota.
Mimi riziki yangu napata kama inanitosha, ila nataka hata mwa bingwa tu, hata mara 3, mara 4 na inawezekana.
Kwa nini kama wewe Simba naye kama zishakuchosha hivi?
Na sasa nafanya nini cha maana mpaka asinichoshe? Timu mpaka leo hata viwanja hazina bana. Sasa hizo timu gani? Timu hata uwanja kucheza ligi kuu Tanzania bara hawana.
Makawila.
Unapenda kwa jirani rangi zao.
Hasa Makawila wewe ilikuwaje ukawapenda Young Africa?
Kwa sababu Azam ilikuwa ipo wakati huo. Kulikuwa hakuna timu ya mpira Tanzania. Sasa ilikuwa timu ya mpira.
Zaidi ya Young Africa.
Mtibwa alikuwa makao yao Manungu kule. Mvua ikinyesha wanatembea na boti. Ilikuwa timu gani? Timu ndio zilikuwa Yanga na Simba, lakini sasa hivi yuko Azam ambaye anaonyesha kabisa kama anataka kuleta mwanga kwenye mpira wa Tanzania. Anaua timu kwa sababu alishaua timu moja ilikuwa kambi kwa jamaa wa Gwambina, alijenga mpaka uwanja kule. Akaweka sehemu ya kufugia ng'ombe kwa sababu hawa hawa. Kwa hiyo anaua mpira, lazima mashabiki waamke. Azam ni timu ya kusapotiwa. Mimi nilikuwa najua mimi tai namba 1 la Azam lilifunguliwa pale Mwembe Yanga, weka mbali na watoto. Likaja kufa kwa sababu kuna yule kiongozi mmoja aliletawi alikuwa na nywele za kiabeshi. Na yeye upande ule ule akaanza kuifanya mimi sasa mpira uendeshwe hivyo kama tawi lako baki nalo.
Kama mwenyewe tuone hiyo.
Sitaenda kama mwenyewe tuone. Watu bosi anatuma hela passport, yeye anakwambia bosi katuma hela barua tu.
Hey, ela barua nini?
Timu iko Rwanda, watu wanashangilia Confederation Rwanda. Hela za passport zimetoka toka passport, anafinya hizo hela.
Kwa nao Uswahili nao.
Uswahili upo, kwa ndio maana sasa mimi Azam napenda mimi binafsi. Kama kuna sehemu kuna tawi nataka kuanzishwa huko nitajiunga, lakini lisiwe la unafiki. Lilikuwa la unafiki mimi natoka. Ndio maana hata Yanga mimi sio mwanachama. Na ofa kibao mimi kwa mwanachama wa Yanga. Watu bana tunataka tupamba. Sasa unataka kupamba tufanye vizuri. Hivi Yanga ingechukua bingwa kama Al Ahly hapa isingezungumza vizuri.
Fanya vizuri utapambwa.
Kwa hiyo mimi hoja yangu ni hiyo, na si Simba kacheze mechi hiyo vizuri, nafasi ya kuingia finali anayo. Kwenye ubingwa dua langu Mungu analijua, naomba asibebe kwa sababu atanitukana.
Kwa sasa hivi sio kwamba wasibebe kwa sababu watakufa wao na nyaya za umeme. Watakutukana.
Upande wa pili anaweza kufa, upande wa hii lakini pia atanitukana na mimi kama mwana Yanga. Watakuja kunitukana. Umeona mtani? Tumefanya kina Mnandi tena watakuwa hata awali siku hiyo.
Kwa Mnandi pale uli. Pale uli.
Wewe unamjua yule Mnandi?
Yule uli.
Yule anenepe kwa ajili ya Simba.
Mzaramo mzee wa hivi.
Hai. Kuna siku alikuja na kikapu kana kama na majini 6 kama atakuua au mwendawazimu. Majini 6 besha mtumu. Kikapu cha majini.
Bwana, nilikuwa na mzee wa Calling Calling aka Makawila ama Makawila aka mzee wa Calling Calling. Yeye amezungumza kile ambacho yeye anakifikiria ni kwamba Simba aende nusu finali akacheze hiyo mechi vizuri, lakini asichukue tu ubingwa, kwa sababu atakapochukua ubingwa sio yeye kutukana watu, kuna watu watakufa na nyaya za umeme, si ndio?
Ya kabisa kabisa.
Bwana, maliza mimi niondoke, cha mwisho.
Na si tu mashabiki wa mpira wa Tanzania tunapozungumzia madhaifu pia yanatuelewa. Juzi nilizungumza hapa shida ya uwanja wa National Stadium, leo naona watu wanaenda kuchezea Zanzibar. Kwa hiyo tunapozungumza lengo letu ni vitu vijengwe ili, kwa sababu mimi napenda Tanzania iongelewe kwenye michezo kwenye sifa nzuri. Kama vile chama cha soka chetu cha Tanzania kinaongelewa kwenye sifa nzuri, sasa hivi tunafuzu AFCON mara kwa mara. Karia anakuwa aongelewe vizuri sababu anafanya vizuri. Ama mambo mengine akugomea dabi na watajua wenyewe akina huko. Kwanza sio timu za mpira hizo.
Ndio.
Ndio maana mambo hayo yanaongelewa na waziri. Ingekuwa timu za mpira mambo hayo yangemalizika TFF. Leo tunakwenda kuchezea uwanja wa unatumika Amani. Kwa nini uwanja Amani unatumika? Kwa sababu ni uwanja uko vizuri. Kwa hiyo hata National Stadium sasa hivi kilichobakia ujengwe vizuri ili hata tukikaa kwa watu tuweze kujisifu na sisi tuna kiwanja kizuri kama wenzetu Kenya na Rwanda na sehemu zingine, sasa wamejenga viwanja vizuri. Maoni yangu ni hayo tu, yes.
Mimi nashukuru bwana.
Na mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Nitakufuata baada ya mechi ya Zanzibar kumalizika.
Bila shaka hiyo najua tutakutana na ikiwezekana naweza tukaepo kule kule Zanzibar tu.
Itakuwa jambo zuri.
Wadau si simu zinaita za wadau, naweza tukutana Zanzibar kule.
Bwana Makawila, Calling Calling zinaita bwana, tunaweza tukakutana naye Zanzibar kule.
Yeah, yes. Sasa kuna baadhi ya wadau wa Simba Sports.